Kanisa lilipofikia limekuwa machukizo sana mbele za Mungu, limekuwa ghadhabiko sana mbele za Mungu, kwa sababu kanisa lilipofikia kiukweli halitamaniki tena. Mbwa mwitu wameingia ndani ya kanisa, machui yameingia ndani ya kanisa, na mchanganyiko wa kila aina umeingia ndani ya kanisa. Watu wameona huku upande wa makanisa leo, au makanisa ni kama kichaka, au makanisa ni kama ni sehemu ya biashara. Mtu leo anathubutu kuuza mafuta, chumvi za upako. Yaani ameona kwamba kanisa leo ni duka. Ameona leo kanisa ni duka. Unaweza ukafanya biashara, ukauza mafuta, ukauza chumvi za upako, kutumia kimvuli cha kanisa ukafanya maovu. Lakini ninazungumza sana juu ya akaunti yangu ya YouTube ya Pastor Nyundo kwamba kile unachokifanya utakivuna. Kanisa limefika mbali, limemchukiza Mungu. Kanisa limefika mbali mpaka watu wanaliogopa. Maana sasa sio tena kanisa lilikuwa ni kimbilio, watu wanaona wakikimbilia kanisani, maana huko ndio kwenye wanadalaliwa, wanapigwa hela zao, ni kama ni sehemu ya ujambazi tu. Sasa ninazungumza, mimi naitwa Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Mungu. Manabii, huduma ya kinabii, huduma na huduma ya kitume, hizi huduma zimeharibu sana kanisa. Na kwa sababu yote hayo yametokana ni kwamba mitume na manabii wamelelewa vibaya. Wamelelewa, yani mtu analelewa siku mbili tatu tayari ni mtume, anafungua kanisa. Ni nabii, siku mbili tatu amelelewa, anafungua kanisa. Wakati kanisa anaofahamu mimi ni kwamba mchungaji ndiye anayetakiwa kulea. Sasa ukijiuliza, nabii leo kazi yake ni kuwa na kanisa? Mtume ni kazi yake kuwa na kanisa? Mtume kazi yake ni kufungua makanisa, na anapatikana mtu mwenye roho ya kichungaji anaenda kuhudumia lile kundi na kulea lile kundi na kuwahubiria wale watu na kuwatunza. Lakini pia unapozungumzia habari ya nabii, nabii ni jicho la Mungu. Nabii tafsiri yake ni kuona mambo ambayo yanakuja, yapo ambayo yatatokea, yeye ndio kazi yake ya kuona. Mungu amempa kama jicho la kuona. Sasa huyu nabii leo anataka kuwa na kanisa, kuwa mchungaji. Lakini pia mtume anataka kuwa mchungaji, mwinjilisti anataka kuwa mchungaji, mwimbaji anataka kuwa mchungaji. Sasa kwa sababu ya kuvuka mipaka na kuacha mlaba wao, basi wametokea kujikuta wanaharibu kazi ya Mungu, wameingia kwenye tamaa za fedha, wanauza maombi, wanauza chupa za maji, wanauza, yani hao ni wafanyabiashara, mtu wa Mungu. Hao ni matapeli kama matapeli wengine. Hao ni majambazi kama majambazi, kwa sababu wewe umetumia kimvuli kama, yani mwamvuli wa Yesu, umetumia mwamvuli wa Yesu kama ni kigezo, kama ni kigezo cha kujifichia hapo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nabii yoyote, mtumishi yoyote wa Mungu ambaye umeingia kwa siri, ni heri, ushauri wangu Pastor Nyundo, ni heri uache kazi ya utume, acha kazi ya unabii, acha kazi ya uaskofu. Kama umeingia kwa hila, nenda kauze nyanya, nenda kauze vitunguu, nenda kauze mboga majani, nenda karime, kuliko unacheza na jicho la Mungu. Unapokuwa unachezea kazi ya Mungu, unacheza na jicho la Mungu, unaichezea kazi ya Mungu. Na kama unachezea kazi ya Mungu, utambue kwamba Mungu hawezi kukuacha salama, kwa sababu wewe mwanadamu umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu aliye hai. Mungu aliyekuumba hawezi kwamba akashindwa kukutengeneza, hawezi kwamba anashindwa kukuadhibu. Amekuachia muda wa kujitafakari. Iwe ni askofu, iwe ni mchungaji, iwe ni nabii. Tafakari sana haya ninayokuelekeza. Fikiria sana haya ninayokuelekeza. Maji ya upako, chumvi za upako, umewatumainisha watu kwamba huyo ndio Mungu, huyo ndio Yesu. Lakini mimi Pastor Nyundo nasema chumvi za upako, mafuta ya upako, huyo sio Mungu. Na havina uwezo wowote zaidi ya jina la Yesu. Watu mbalimbali mnanifuatilia katika akaunti ya Pastor Nyundo. Mkimbilie Yesu wa kweli, atafanyika jibu, njia kuwa salama kwenye maisha yako. Niseme ingia YouTube, endelea kusubscribe, kulike na kucomment.
Endelea kupata mahubiri haya. Ewe nabii wa uongo, ewe askofu wa uongo, mtume wa uongo, mtume wa uongo, nabii wa uongo, tengeneza na Mungu. Tengeneza na Mungu mara moja. Hasira ya Mungu imewaka. Umegusa jicho la Mungu. Na kama umegusa jicho la Mungu, my friend, Mungu hatakuacha. God bless you.